Jabiru ibn Abdullah al-Ansari rawa lilmuslimina, amewapokelea Waislam annabiyihimul a'zami, kutoka kwa mtume wao mkubwa, 1540 haditha, hadithi 1540. Jabir kapokea hadithi hizo. Madha rakbu yahuthu, umeondoka msafara haraka haraka, yahuthu alkhuta, unafanyiza haraka haraka, min kutoka Yathriba, mji wa Madina, ila Maka, kwenda Maka. Tahduhu, msafara huo unasukumwa, alashwaqu, na shauku, wayadfauhu alhaninu, na unasukumwa pia na mapenzi. Ashauku walhaninu ni maana moja. Falaqad kana ala maw'idi ma rasulillah, falaqad kana, hakika walikuwa ala mawidi ma rasulillah, wana ahadi pamoja na mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Wa kana kullu man fi rakbi, alikuwa kila aliyoko katika ule msafara, yatalahafu shaukan, inazidi shauku yake, ila tilka lahdha, kutoka ule muda allati ambao yasadu fiha, watafurahika ndani yake, watanadi sada juu yake ndani yake, biliqai nabii alayhi salatu wasalam, kwa kukutana na mtume rehma na amani zimwendee. Wa wadhi yadihi, na kuweka mkono wake, fi yadihi, katika mkono wa bwana mtume, liubaiyahu, kwa ajili ya kumbai, ala sami wa taa, katika kumsikia kinachosemwa na katika kumtii. Wayuahidahu, na kumwahidi kula ahadi, ala ta'yidi, juu ya kumpa nguvu, wa nasri, na kumtetea. Wakana fi rakbi, na alikuwa katika msafara huo sheikhun, mtu mzima, min ujuhi alqaumi, katika waheshimiwa wa watu, ardafa, amefungasha, waraahu, nyuma yake, gulamahu saghira, kijitoto chake, kijana chake kidogo, alwahida, cha kipekee. Wa khallafa fi Yathriba, na ameacha nyuma fule Yathriba tisa banati, watoto tisa. Idh lam yakun lahu sabiyun ghairuhu, kwani hakuwa na kijana mwingine isipokuwa huyo. Walaqad kana shaykhun harisa, alikuwa yule mzee ni mwenye pupa, ashadda alhirsi, pupa iliyozidia, ala an yashhada ghulamahu, ahudhurie mwanaye, ashuhudie mwanaye, saghiru, mdogo, albay'a, ile bai'a, bai'atul aqaba. Wa alla yafutahu dhalika alyawm alazim, ili sijikamfuta ikampita ile siku kubwa, min ayamillah, katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakiruhum bi ayamillah. Amma dhalika shaykhun fahuwa, ama huyo shekhe mwenyewe ni nani? Abdullah ibn Amr al-Khazraji al-Ansari. Amma gulamuhu, ama kijana chake ni nani? Fahuwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ni Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Ashraqa al-imanu, ilichomoza imani, fi fuadi Jabir, katika moyo wa Jabir bin Abdullah, wa huwa saghirun ghaddun, akiwa bado ni mdogo mwenye ulaini wa moyo. Afadaa kulla janibi min jawanibihi, ikang'ara imani, ikang'arisha imani katika pande zake zote. Wa massa alislamu, na ulipata Uislamu, qalbahu, moyo wake, saghira, wa mtoto mdogo, kama tamassu qataratu nada, kama ilivyopata matone matone nada ya umande, akmama zahri, katika tufe la ua. Sio ua linakuwa lifanyaje? Limejikunja hivi, sawa? Alafu likipata maji linafanyaje? Linajifungua, sawa sawa. Fatufatihuha, ikaifungua, watufimuha, na kulijaza, bishadha walitri, kwa harufu nzuri ya manukato. Watawathaqati silatuhu, na kutia madhubuti mafungamano yake, birasuli, na mtume salawatullahi wasalamu alayhi, mundhu nuumati adfarihi, tokea udogo wake. Walamma wafada rasulul a'zamu ala almadinati muhajira, na pindi alipoenda ugeni mtume mtukufu katika mji wa Madina akiwa mwenye kuhama, tatalmadha, alikuwa ni mwanafunzi mwenye kujifundisha, sabiyul mu'min, kijana huyu mu'min, ala yadai nabiyul huda, katika mikono miwili ya nabiyul huda warahma. Fakana min anjabin, alikuwa ni katika wanafunzi bora, man ambao akhrajatuhumul madrasatul muhammadiyya, iliyowatoa katika wanafunzi katika madrasa ya Mtume Muhammad, linasi, kwa watu, hifdhan likitabillah, kwa kuhifadhi kitabu cha Mungu, wa fiqhan, na fiqh fi dinillah, katika dini ya Allah, wa riwayatan, na pokezi, lihadithi ya hadithi Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi. Wa hasbuka, ya kutosha, antalama, ujue, anna musnada Jabir bin Abdullah, kwamba musnada Jabir bin Abdullah yadhumu, imekusanya, baina daftai, baina kingo mbili ya kitabu, 1540 haditha, hadithi 1540.
Hafidhaha tilmidhu najibu, amezihifadhi mwanafunzi aliyofaulu vizuri kwa Mtume. Warawaha lilmuslimina, amewapokelea Waislamu an nabiyihim, kutoka kwa mtume wao al-azam sallallahu alaihi wasallam. Mtume wao ni daraja ya juu, wa innaka la ala khuluqin azim. Wa anna al-Bukhariya, na kwamba Imam Bukhari wa Muslima na Imam Muslim athbata, wamezithibitisha fi sahihihima, katika sahihi zao, ma yanufu, inaozidia ala miataini min hadithihi tilka, zaidi ya 200 katika hadithi zake hizo. Wa annahu dhalla, na hakika yeye aliendelea masdara, kuwa ni chanzo ishiai cha kueneza, wa hidayati lilmuslimina, na kuongoza Waislam daharan tawila, kwa muda mrefu. Falaqad madda Allahu, Mungu alimrepezea fi hayati, katika maisha yake, hata aushaka, paka akakaribia, ayabiluka, kufikia, min umri, katika umri, karna min azamani, karne katika zama, miaka 100. Lam yashhad Jabir, hakushuhudia Jabir ibn Abdullah Badr, vita vya Badr, wala Uhud, wala vita vya Uhud, ma Rasulillahi, pamoja na Mtume, liannahu kana saghira min jiha, kwa sababu alikuwa ni mdogo kwa upande mwingine, walianna abahu, na kwa kuwa babake, kana yaamuruhu, alikuwa akimpa amri, bilbaqai, kubakia, ma akhwatihi, pamoja na dada zake 9 min jiha, kwa min jihati ukhra, kwa namna nyingine tena. Lidhalika, kwa ajili hiyo, liannahu lam yakun lahunna ahadun siwahu, kwa sababu walikuwa hawana yoyote isipokuwa yeye kaka yao, yaqumu, akisimama, ala amrihinna, juu ya kusimamia dada zake. Hadatha Jabirun waqala, alihadisia Jabir akasema, lamma kanat lailatun, pindi ulipokuwa usiku, allati, usiku ambao sabaqati Uhudun, Uhuda, uliotangulia Uhud, daani abi, aliniita baba yangu, waqala, akasema, inni la arani illa maktula, mimi ninavyojiona naenda kuuliwa, ma awali, kuwa pamoja na mtu wa mwanzo, man yuktalu, atakauliwa, min ashabi rasulillah, katika sababu mtume. Wa inni wallahi na mimi napoapa Mwenyezi Mungu, ma adau ahada, sijamuacha yoyote, aazza alayya, mwene nafasi kubwa, minka, kwako wewe, baada ya rasulillah, sawa, baada ya mtume, yani baada ya mtume alafu wewe, sina mwingine. Wa inna alayya daina, lakini mimi nina deni, faqdhi daini, ulipe madeni yangu kijana wangu. Warham akhwatika, lakini waonee huruma dada zako, wastausi bihinna khaira, wausie sana khairi. Falamma asbaha, na pindi tulipoamka, kana abi awwala qatila kutila fi Uhud, baba ndo alikuwa wa kwanza kuuliwa katika vita vya Uhud. Haya, wala tadri nafsu madha tuksibu ghada wala tadri nafsu bi ayi ardhi tamut. Utatafsiri vipi aya hiyo? Haya, wa falamma dafanatuhu, pindi tulipomzika, ataitu nabiyya, nilimwendea mtume alayhi salatu wasalam, fakultu, nikasema, ya Rasulullah, inna abi taraka daina alayhi, baba ana deni juu yake ameliacha, walaysa indi ma afihi bihi, sina mimi cha kuweza kulilipa deni hilo, illa ma yukhrijuhu thamaru nakhilihi, isipokuwa kile nitachokitoa katika thamani ya mitende yake. Walau amabtu ila wafai dainihi, lao nitaendea kutoa kutekeleza madeni yake, min dhalika thamari, katika yale matunda, lama adaituhu fi sinin, haiwezi kutekelezeka kwa miaka hata miwili. Sinin, kwa miaka, yani siwezi lama adaituhu, yani zile tende haziwezi kutekeleza fi sinin, kwa miaka mrefu. Yani shamba ni mali, shamba dogo, tende zinatoka kidogo, hata kama niwe nachukua yale mazao nauza nalipa, yani haiwezi. Wala mala li akhwati, na wala mimi sina mali kwa ndugu zangu, unfiqu alaihinna, ambao nitawahudumia, minhu ghaira hadha, isipokuwa shamba hili hili. Sasa nikisema nitoe tena nilipe madeni, dada zangu watakufa njaa. Fakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasimama Mtume, wa madha mai ila baidari, akaenda pamoja yangu mpaka katika tuta la tende, ila baidari tamrina, katika tuta la tende. Unajua tende zinakusafu zinawekwa mrundiko, sawa? Yani kama tunasema tuta, sio hivyo eh? Waqala li, akaniambia mimi, ud'u ghuramaa abika, imlete watu waite wale wadai wa babako, wadeni wa babako, wanamdai babako. Fada'autuhum, nikawaita. Fama zala yakilu lahum minhu, Mtume aliendelea kuwapimia zile tende kutoka katika lile tuta, hata adda, mpaka akatekeleza. Hata adda Allahu an abi dainahu, hata adda Allahu, mpaka akatekeleza Mwenyezi Mungu, an abi, kuhusiana na baba yangu, dainahu, deni langu, kullahu, lote, min tamri tilka sana, katika tende za ule ule mwaka tulizozivuna. Thumma inni nadhartu ila baidari, kisha mimi nikatizama katika ile mkusanyiko wa tende zile tuta lile, fawajatuhu kama huwa, nikazikuta vile vile hazijapungua, sijui tende zilitoka wapi.
Na watu walikuwa ni wengi wanaomdai baba na wote wakapewa, lakini tende hazijaisha, ziko vile vile. Kaannahu lam tanqusu minhu tamratu wahida, kana kwamba haijapungua tende hata moja, sallallahu alayhi wasallam. Wa mundhu tufia walidu Jabir, natokea alipofariki mzazi wa Jabir, lam tafuthu ghazwatun wahidatun ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam, hajapitapo na vita hata moja pamoja na mtume. Walaqad kanat lahu fi kulli ghazwa hadithatun turwa wa tuhfadh, na ilikuwa ana yeye katika kila vita ana tukio linalosimuliwa na kuhifadhiwa. Falnatruku lahu alkalama, tumwachie basi maneno, liarwi lana, tusimulie sisi ihda hawadithihi, moja ya hawadithihi, ya tukio lake, ma rasulillahi sallallahu wasalamu alayhi, pamoja na mtume. Qala Jabir, Jabir akasema kunna yauma Khandaq, tulikuwa siku ya vita vya Khandaq, nahfiru, tunafukua mashimo, faaradat lana sakhratun, tukatokewa sisi na jiwe, shadidatun, gum kweli, ajazna, lilitushinda sisi, an tahtimiha, kulivunjavunja. Fajiina ila rasulillahi alayhi salatu wasalam, tukaenda kwa mtume, wakulna, tukasema ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, laqad waqafat fi sabilina, imechomoza katika njia yetu ile wakati tunachimba, sakhratun saldatun, jiwe gumu sana, walam tafal maawiluna, yani sururu zetu hazifanyi chochote, fiha, katika jiwe hili, walam tafal maawiluna fiha shay'un, yani nondo sururu zetu hazifanyi chochote katika mwamba ule uliotokea pale. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akasema da'uha fa inni nazilun ilaiha, acheni huo mwamba, mimi nitakuja mwenyewe hapo. Thumma qama, kisha akasimama mtume. Wakana batnuhu masuba, lilikuwa tumbo lake limefungwa bihajari, jiwe, mishiddati ljui, kutokana na shida ya njaa. Dhalika liannana, kwa kuwa kwa hilo, kwa kuwa sisi kunna amdaina ayyama thalathatan, tulikuwa tumepitisha siku tatu, lam nadhuq, tulikuwa tujaonja khilala hatuama, ndani hizo siku tatu chakula. Fa akhadha an-nabiyu alayhi salatu wasalam almi'wala, mtume akachukua ile sururu, wa daraba sakharata, akapiga ile mwamba ule, faghadat kathiban mahila, ukasambaratika ukawa vumbi tupu. Inda dhalika, wakati huo, izdada asaya, ilizidi huzuni yangu mimi Jabir, alama asaba rasul al-azam, kwa yale yaliyompata mtume mtukufu, min aljui, kutana na njaa. Fattajahtu ilayhi wa qultu, nikamwelekea nikamwambia, ataadhanu li ya Rasulullah bilmudhi ila baiti, je, unanipa ruksa mimi niende nyumbani? Faqala imdhi, nenda. Falamma balaghtu albayta, nilipofika nyumbani, kutu limraati, nikamwambia mke wangu, laqad raaitu bi rasulillah, hakika nimemuona mtume, niliyomuona nayo mtume, min mararati aljui, kutokana na machungu ya njaa, ma la yasbiru alayhi ahadu min albashar, ni kiasi ya kwamba hawezi kuvumilia yoyote katika kiumbe. Fahal indaki min shay, je una chochote? Qalat, akasema indi qalilu min ash-sha'iri, mimi na kidogo katika shairi. Wa shatun saghiratun, na kijimbuzi kidogo hapo. Faqumtu ila shati, nikasimama kwenye ile mbuzi. Fadhabahtuha, nikaenda kumchinja. Waqata'tuha, nikamkatakata vipande vipande. Wajaltuha fil qidri, nikamweka sufuriani. Wa akhadhtu sha'ira, nikachukua ngano. Fatanahtuhu, nikaitwanga twanga. Wadafa'tuhu ila imraati, nikamkabidhi mke wangu. Faajanatuhu, akaiumua. Falama wajadtu anna lahma qad yandaju, falama wajadtu, pindi nilipoona anna lahma, kwamba nyama kad yandiju, inaiva, wa anna alajina, na hakika ile ngano kadelana, imelainika, wa aushaka, inakaribia, ayahtamira, kuumka. Madaitu ila rasulillah. Hapo unaweza kusema falama wajadtu, pindi nilipokuta, au falama wajadtu, pindi nilipoona. Yote nakubali, eh? Sishangai nimebadilisha maneno. Una tafsiri kutokana na siyaki na mwenyewe maelezo, sivyo? Sawa. Aha. Anasema madaitu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam lahu, nilienda kwa mtume nikamwambia, tuayimun, kichakula kidogo, sananahu laka, tumekutengeneza wewe, ya nabii Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqum anta wa rajulun au rajulani, simama wewe na mtu mmoja, watu wawili, maaka, pamoja yako. Faqala, akasema kam huwa, kiasi gani?
Fawasaftuhu lahu, nikamsifia chakula chenye kilivyo. Falamma alima an-nabiy alayhi salatu wasalam bimiqdari ta'ami, alipojua mtume kiasi cha chakula kilichoko, qala, akasema ya ahla al-khandaqi, enyi watu wa Khandaq, inna Jabira, hakika Jabir qad sana lakum ta'ama, amekutengenezeni chakula, fahalummu ilayhi, aya twendeni. Mzee kwenye njaa watu kitangaziwa hivi unasemaje? Alafu chakula cha watu wawili watatu. Thumma altafata ilayya waqala, kisha akanigeukia mimi akaniambia, imdhi ila zaujatika, nenda kwa mkeo, wa kula, umwambie la tunzili qidaraki, usiteremshe kisufuria chako, wala takhbizi, wala usipike ajinaka, usipige bikate ajinaki ya ngano yako, hata ajia, paka nifike. Famadhaitu ila albaiti, nikaenda nyumbani. Waqad rakibani min alhammi walhayai, imenishika mimi, imenivaa hamu na haya. Ma la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayejua isipokuwa Mungu, hali iliyokuwa nayo. Wajaltu aqulu, nikawa nasema ayajiuna ahlul khandaq, watu ijie sisi watu wote wa kwenye khandaq, ala saimi shairi, kwa pishi moja ya shairi, wa shatin saghira, na kijibuzi kidogo. Thumma dakhaltu ala mraati, nikaingia kwa mke wangu, wa kutu, nikamwambia wai haki, eh bwana, ole wako, tuna matatizo huko. Laqad iftadahtu, nimefedheheka. Fa Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu, sayatina, atatuijia bi ahli al-khandaq ajmain, watu wote wa kwenye handaki kule, na watu tuna siku tatu hatujala, bala lake itakuwa ni zito. Faqalat, akasema mke wake, hal sa'alaka, kwani amekuuliza kam tuamuka, kiasi gani chakula chako? Qultu, nikasema naam, ndio. Unaona bwana. Faqalat, akasema sarri an nafsika, kuwa huru ndani ya nafsi yako, toa hofu. Fa wallahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume ndio ajua. Yani tupa hofu pembeni, ndio maana yake sarri an nafsika, toa hofu katika nafsi yako, Mungu na mtume anajua. Fakashafat anni ghamma, ikaniondoka mimi hamu shadida iliyokuwa kalbi makalati hatilka, kwa maneno yake yale. Na pia upate hata mwanamke mwenyewe mwenye kujitambua, tofauti na hapo akamwambia babu wewe, nakuachia nyumba mimi naondoka, hii ajua kwako mwenyewe. Hawa wake zetu wa Kiswahili hawa, mtihani kweli, unabaki peke yako. Akwambia ndio hayo babu, naenda kwa jirani, wakishamaliza mtaniambia, wakishaondoka. Anakwambia kabisa. Wama huwa illa qalilun hatta aqbala rasulullah, muda sio mrefu akaja mtume, wamahu answari wal muhajiruna, akiwa pamoja naye answari na muhajirun. Faqala lahum, akamwambia udkhulu wala tasdahimu, ingieni msisongamane, msifanye fujo jamani. Thumma sikuwa msosi, fujo hazikosekanagi. Thumma qala limraati, kisha akasema kumwambia mke wangu, hati khabizatan, haya lete mikate yako, faltakhtabiz maki, tupike mkate pamoja. Mtume kaingia jikoni, asema wa aghrifi min qadriki, na uchote katika sufuria lako, weka wa aghrifi, na uweke min qadriki, katika sufuria lako, wala tunziliha, usiliepue sufuria hilo, anil mawqidi, kulitoa katika moto. Thumma tafika yaksiru alkhubza, kisha mtume akawa anakatakata mikate, wayajalu alaihi lahma, anaweka nyama juu yake, wayukaribuhu ila ashabi, anawakaribisha, anawapa maswahaba zake, wahum yakuluna, wao wanakula, hata yashba'u, mpaka wanashiba jamii wote. Thumma ardafa Jabiru qaila, kisha Jabir akaendelea kusema, uqsim billahi, namwapia Mwenyezi Mungu, innahum, hakika wao, in faddu taami wa inna walimaliza chakula kula, yani walimaliza kula, waliondoka kwenye chakula. Wa inna qdirana, na hakika ile chungu chetu, latafuru, bado limefurika, mumtalia, kwa kujaa, kama hiya, kama vile vile, yani nyama hamna hata kama moja iliyotoka, kama vile kwenye tende, wala mkate hakuna uliotoka. Wa inna ajinana la khabzu kama huwa, na hakika mkate wetu uko vile vile kama ulivyokuwa. Thumma inna rasulullah qala limraati, kisha mtume akamwambia mke wangu, kuli, kuleni, wahadi, nampeleke zawadi. Fa akalat, akala, wajaalat tahdi sahabata dhalika alyawmi kullihi, akawa anagawa, anatoa zawadi mchana wa ile siku nzima. Haya, niambieni, huyu ndo mtume. Watu wasimame kwenye shughuli za watu waeleze vitu kama hivi, sio kuja kueleza nasaba zao, sijui wanani wanani walikuwa wanani, vitu vya ajabu ajabu. Badala kumzungumza mtume wanakuja kutaja taasisi zao pale na nini. Si uandae siku maalum ya taasisi. Si pia tunamtaka Mtume Muhammad sallallahu, watu wajue wanaoyaishi kwamba sio sawa, watoke katika dhalali, watoke katika shirki, watoke katika mambo mabaya, wafuate dunia inaisha, watu wapewe, waonywe.
Na wabashiriwe pepo. Unaenda kujitaja mwenyewe nafasi yako, unajua mimi nilizaliwa sehemu fulani. Hadha walaqad dhalla Jabir ibn Abdullah al-Ansari, hivi ndio alivyoendelea Jabir ibn Abdullah al-Ansari masdara, kuwa ni chanzo ishiai cha kueneza, ndio hapo wa hidayati lilmuslimina, na kuongoza Uislamu daharan tawila, kwa muda mrefu. Haithu madda Allahu fi ajalihi, namna ambayo Mwenyezi Mungu alimpanulia, alimrepezea Mwenyezi Mungu kifo chake, muda wake wa kuishi, hata au shaka ayablugha, mpaka ikaribia kufikia minal umri, katika umri, karna min zamani, karne katika zama. Na sisi Mola atupe umri mrefu kutufanye kazi ya dini kwa muda mrefu, tusisumbuliwe na maradhi wala misukosuko. Na iwe kheri kwetu, isiwe shari kwetu katika umri mrefu. Walaqad kharaja dhata sanatin, aliwahi kutoka moja ya mwaka, ila biladi Rumi ghazia fi sabilillah, kwenda katika mji wa Roma kupigana, kupambana kwa ajili ya Allah. Wa kana aljaishu biqiyadati Malik ibn Abdullah al-Khathami, na uongozi ulikuwa uko kwa Malik ibn Abdullah al-Khathami. Wa kana Malik yatufu bijunudihi, na alikuwa Malik anazunguka zunguka kwa askari wake. Wahum muntaliquna, na wakiwa wanaenda, liyaqifa, kwa ajili ya kujua, ala ahwalihim, hali ya jeshi vipi jamani. Wayashudda min auzarihim, na kuwapa nguvu, sawa bana. Wayuli kibarahum, sawa, ma yastahiqunahu, na kumsimamia mkubwa wao katika yale ambayo yanastahiki kwake, min inayati, katika kutaka labda msaada wa riaya, kumchunga mchunga. Famarra bi Jabir Abdullah, sawa bana, na akapita kwa Jabir bin Abdullah, fawajadahu mashi, akamkuta anatembea zake kwa mguu. Wa mahu baghlun, aliye kwamba anaye nyumbu, lahu baghlu lahu, nyumbu wake, yumsiku bizimamihi, amemshika kwa kamba zake, wayakuduhu, anamkokota. Fakala lahu, akamwambia, ma bika ya aba Abdullah, una nini? Mbona upande mnyama unatembea kwa mguu? Lima la tarkab, kwa nini upandi? Waqad yassara Allahu laka dhahara, na Mwenyezi Mungu amekurahisishia, amekupa mnyama, yahmiluka alayhi, atakubeba juu yake. Faqala, akasema, samitu Rasulullah yaqul, nimemsikia mtume anasema, man barrat qadamahu, yoyote ataupata vumbi nyayo zake, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, haramahu Allahu ala nari, Mungu amemharamishia kuingia motoni. Fatarakahu Maliku, Maliku akamwacha Jabir, wa madha, akaenda hata ghada, mpaka akawa fi muqaddimati jeshi, mbele ya jeshi kabisa. Thumma altafata ilayhi, kisha akaligeukia jeshi, wanadahu, akaliita bi ala sauti, kwa sauti yake ya juu. Wakala, akasema, ya Aba Abdillahi, ewe Aba Abdillahi, malaka, kwa nini wewe la tarkabu baghlaka, hupandi nyumbu wako, wa huwa fi hauzatika, na yuko katika milki yako. Faarafa Jabir, Jabir akajua. Ingekuwa mimi na wewe sasa usikaniuliza, ananiuliza tena. Lakini Jabir kwa sababu ni watu wenye akili za kujiongeza, sasa huyu ananiuliza ili nao wengine wapate faida wajue, ili nikijibu ajue wapate faida. Faarafa Jabir kasadahu, Jabir akajua makusudio ya kiongozi yule. Wa ajabahu bi sauti ali, na yeye akamjibu kwa sauti ya juu, wakala, akasema, laqad sami'tu rasulallah, nimemsikia mtume Mwenyezi Mungu yakulu, man ghabbarat qadamahu fi sabilillah haramahu Allahu ala nar. Sikia mtume anasema yoyote atakayepata vumbi nyayo zake kwa ajili ya kwenda katika kazi ya Mungu, Mungu amemharamisha aingie motoni mtu huyo. Basi fatawathaba nasu, waliruka watu andawabihim, kutoka wajamaa wao, juu ya migongo ya wajamaa wao. Wa kullu minhum, kila mmoja miongoni mwao, yuridu an yafuza bihadha al-ajr, anataka kufaulu kwa haya malipo. Anasema famaruya, haijapata hapo kuona jaishun, jeshi, akthara musha, lililotembea zaidi kwa mguu, min dhalika jeshi, kuliko jeshi hilo, ili wapate nini? Vumbi. Hani ali Jabir Abdullah al-Ansari, ongera zako. Faqad baya rasul al-azama, alimbai mtume mtukufu, wa huwa tiflun, na bado mtoto, lam yablugh al-huluma, hajafikia balighe. Watatalmadha, akawa mwanafunzi ala yadai, katika mikono miwili ya mtume, mundhu nuumati adfarihi, tokea uchanga wa kucha zake, maana tokea utoto wake.
Warawa hadithahu, akapokea hadithi, fatanaqalathu anhu ruwa, wanahamishiana kwazo wapokezi. Wajahada maa rasulillahi wa huwa shabun maufuru shabab, na amapigana pamoja na mtume akiwa ni kijana aliokamilika nguvu za ujana. Waghabara qadamaihi, na amepata vumbi nyayo zake, fi sabilillah, akiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa sheikhun, hali ya kuwa akiwa ni mtu mzima, ta'inu fi sinni, alioenda katika umri mkubwa sana.